Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Bila shaka natumai mtakuwa mnaendelea vizuri popote mlipo. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Pia ninawaombeni msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kwa kuwa mtakavyoingia sivyo ndivyo mtakavyotoka. Somo la leo linasema kwamba acheni kutusumbua na hiyo habari yenu ya vitabu. Watu ninaowazungumzia ni kina nani? Kwa sababu watu ambao wameonekana kuwa wanahangaika sana na habari ya vitabu na pia wamekosa maarifa katika kuhangaika kwao ni huyu nabii anayejiita GeorDavie na mwanafunzi wake Benson Mwakilembe. Hawa watu wawili wamehangaika sana na habari ya vitabu. Na hata ukisikiliza mafundisho yao unasikia wanakuambia kwamba hawa sio mke wa kwanza wa Adamu. Kwa hiyo kuna mafundisho mengi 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 ambayo wanakuletea ambayo hayo mafundisho hayana uthibitisho katika maandiko ama Biblia tulionayo. Lakini pia wamekuja na mfumo mwingine wa kusema kwamba kuna Biblia wamefanya uchunguzi, wamefanya utafiti. Huyu GeorDavie anakuambia amefanya utafiti ndani ya mwaka mzima, amepata kugundua Biblia ambayo ina vitabu 88. Achana na Biblia ambayo tunayoifahamu ya vitabu 66, lakini sasa hivyo vitabu vilipatikana na kuhifadhiwa vizuri huko Ethiopia. Kwa hiyo huko Ethiopia alivyoenda ndiko alipata kwenda kugundua na kufanya hiyo research na akaja na hiyo Biblia yenye vitabu 88. Na mnukuu anasema kwamba msishangae, kuna siku nitawapatia andiko ambalo halipo katika kwenye Biblia yenu. So matatizo yanaanzia hapo. Unajua, ili uwasaidie watu unapaswa kuwafundisha watu kitu ambacho ni rahisi kwao kupata ushahidi, lakini kitu ambacho wewe tu ndio utakuwa unakimiliki na wengine watakuwa hawana. Hiyo ni changamoto, na hapo ndipo mwanzo wa kumtawala mtu, kwa sababu huwezi kumtawala mtu kwa kitu anachokijua. Unamtawala mtu kwa kitu ambacho asichokijua, asichokuwa nacho. Kwa unatumia fursa ile ya kitu asichokuwa nacho kutawala akili ya mtu. Sasa mimi nataka niseme katika habari ya vitabu kupotea, Biblia haijaanza kupigwa vita leo. Hicho kitu mnatakiwa mfahamu. Biblia imeanza kupigwa vita maelfu ya miaka. Kwa kuna story, kuna rumors nyingi ambazo zilizuka sehemu tofauti tofauti kwamba Biblia hii imechakachuliwa, Biblia hii sio, Biblia hii ni ya Kikatoliki, Biblia hii kuna maneno ya kishoga yameingizwa kwenye hii Biblia. Kuna watu wengi ambao nimesikia wamesema hivyo. Hadi kuna watu wengine ambao wasiokuwa na elimu juu ya Biblia wanasema kwamba Ukristo sawa ni kitu ambacho kimeanzishwa na nini? Na watu. Yesu hautambui Ukristo. Na kuna kitu kingine anakuambia kwamba Christmas na vitu vingine viko supported na Biblia. Kuna baadhi ya watu ambao nimewasikia wanasema hivyo, wasiokuwa na elimu na neno la Mungu. Lakini nataka nikwambie wewe unanisikiliza, vitabu hata kama vingepotea vyote, ila kama tumepata nafasi ya kujua kitakachotuokoa, hivi vingine vyote ni bure. Kwa sababu nataka nikupatie mfano mmoja. Kabla Biblia haijaja, wazazi wetu huku Afrika na sehemu zingine ambazo kulikuwepo na maadili mazuri, walikuwa hawana kitu kinachoitwa ushoga. Sawa? Walikuwa wanaoa wake wengi, walikuwa wanaheshimiana, walikuwa mambo ya kikahaba hawakuwa wanairuhusu katika jamii. Kwanza ukijulikana we ni kahaba wanakutenga na hautapata mume, labda uende mbali ambako hawakujui. Uzinzi, mtu kutembea na mke wa mwenzie, hivyo vitu vilikuwa hawavipatii kipaumbele na wala kuviruhusu. Kuingilia eti kulawiti watoto wadogo, hivi vitu vilikuwa havipo. Manake ni kwamba Mungu, tabia ya kiungu ilikuwa ndani ya watu kabla hata Biblia haijaja, kwa sababu hawa watu hakuna hata siku Biblia iliwahi kusimama mbele yao kuambia kwamba usiibe, ila walikuwa wanajua kuiba ni vibaya. Kwa hiyo cha msingi sio hicho. Cha msingi ni mwanadamu akifa anaenda wapi? Mwanadamu anawezaje kupata uzima wa milele? Ndiyo maana Bwana kaja akaingiza mifumo yote, kwa kuwa tayari hayo mambo yalikuwa yako settled kiroho. Sasa akayaleta kimwili, akawafunulia haya mambo kimwili, kuwaonyesha kikamilifu kwamba Bwana hutaki kuiba, hautaki kuzini, hautaki kwenda kwa mke wa mwenzio, hautaki kuwa mlevi, unaona, hautaki kuwa mlafi, Unaona, hautaki kuwa mgomvi, unatakiwa kuwa mtu ambaye hautaki kuwa mtu wa kuropoka ropoka. Busara, hekima zinabidi zitembee na wewe. Kwa hivyo vitu walikuwa wanavijua, ila sasa neno likaja kukazia, kwa sababu neno ambalo lilikuwa likitembea ndani ya hao watu kimya kimya, wanajua asifanye hichi, ndo hilo hilo lilikuja kuwakataza life. Hivi vitabu vyote hata kama vingepotea, tunatakiwa tujue ya kwamba kwanza haya hata yale yaliyoenda kuchukuliwa huko Ethiopia na hawa watu, hiyo Biblia bado haijitoshelezi. Pamoja na hivyo vitabu 22 ambavyo vilitolewa, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wake ni wa 12 hadi 14. Biblia inasema hivi ya kwamba hata bado, ni Yesu anasema, hata bado ni kali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kustahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Sio tena kuna vitabu ambavyo vitakuja kuwapatia mambo ambayo sikuyanena, kwa sababu ningali na mengi ya kuambia, ila kuna Roho ndiyo itakuja kufanyeje? Kuwaambia hayo mambo. Na hiyo Roho haitosema kwa idhini yake mwenyewe, itasema kwa idhini yangu mimi. Kwa hiyo Yesu bado anatia challenge kwamba hata kama wangeandika kwa si, yani wangekuwa wanaandika kivipi, yani kwa spidi gani, wangekuwa wanaandika kila siku, bado tu kuna mambo ambayo wasingeyajua na wasingeyasikia kutoka kwa Yesu Kristo, kwa sababu ni mengi. Just imagine, ni nani ambaye anaweza kuhifadhi maneno yote ya Mungu? Ni nani? Ila kuna neno moja tu ambalo ni la msingi na la muhimu ambalo linaweza kuokoa maisha ya mtu. Na wokovu ni kitu ambacho ni cha thamani kuliko vyote. Ndio maana Bwana mwenyewe akaacha utukufu wake, akavua utukufu wake kwa ajili ya kwenda kuokoa, which means ni kitu kilichogharimu sana na ni cha msingi katika vyote. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hivyo hivyo katika kitabu kile ni cha Yohana sura ile ni ya 21 mstari wake ni wa 25, maandiko anasema hivi ya kwamba kuna mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Haya maneno ya Yesu yangekuwa yanaandikwa moja moja, kila alichokiongea, kila kingekuwa kinaandikwa, hakuna kitabu ambacho kingetosha, hakuna. Manake lazima mwanadamu awe na ukomo tu. Kuna yale ambayo tuliyofunuliwa, maandiko anasema yako wazi, yale tuliyofunuliwa ni kwa ajili yetu na watoto wetu, na yale ambayo tukufunuliwa ni kwa ajili ya Mungu mwenyewe. So huwezi kufanyeje kuyatambua mambo yote. Nataka nikwambie kitu kimoja. Hawa ambao wanaosema kwamba hivi vitabu wameenda kuvichukua huko 22 vilivyopotea, wao wenyewe hii Biblia tu yenye vitabu 66 hawaamini kilichoandikwa. Ndio maana wanasema Biblia imechakatuliwa, sio maneno ya Mungu. Sasa je, hayo ambayo waliokwenda kuyachukua huko wana uhakika gani kama ni maneno ya Mungu, wakati hii tu ambayo ni ya vitabu 66 hawaiamini? Je, hivyo vitabu 88, na ikiwa wao wenyewe nimewasikia wanasema kwamba hivi vitabu vyote ambavyo vipo kwenye 66 vimo na vingine ambavyo vilivyotolewa vipo. Kwa sasa hivi tu ambavyo ni 66 wameshindwa kuviamini, wameshindwa kuelewa neno ambalo lipo kwenye vitabu 66. Je, hivyo vitabu 88 watavielewa? Unaona, ni sawasawa na mtu ambaye mke mmoja amemshinda, anaenda kuongeza wake watatu au anaoa wake watano, wakati mmoja tu alimshinda. So huyo mtu hana akili, hana akili kabisa. Nadhani hapo unaelewa ninachotaka kusema. Hakuna ambaye alikuwa msomi zaidi ya Paulo. Paulo alikuwa anajua vitabu vyote, Torati, Zaburi, unaona, manabii alikuwa navyo, tena anajua, yani ni mtu aliyebobea, aliyejituma sana, ila bado hakumjua Mungu. Neema ya Mungu hakuijua, kitu kidogo ambacho ni cha thamani kuliko vyote. Alisoma, ameweka, amekariri, unaona, anajitenga na hiki ni najisi, anakiacha, hatatumia hiki ni hivi, anajitenga na vitu ambavyo vyote vilivyokatazwa. Amri zote amezishika. Wewe umeshika amri ngapi? Ila bado hakumjua Mungu, hakuijua neema ya Mungu, hakuwa na uokovu.
Ila baada ya kupata neema akapata wokovu, akaelewa kuwa kila alichokifanya na jitihada zote ilikuwa ni ujinga, hamna alichokuwa akijua chochote, hakuna. Sasa ndiyo hii habari ya vitabu. Cha msingi ni hiki, ukisoma katika kitabu kile ni cha Yohana sura ya 8 mstari wake ni wa 24. Maandiko anasema hivi: kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu. Mtakufa katika dhambi zenu. Hao anaowaambia wameshika Torati hao, wameshika vitabu hao, wamekariri vitabu hao, Mafarisayo hao, na wengine walikuwa ni walimu, wengine ni makuhani ambao wamebobea katika theolojia na vinginevyo. Anawaambia, kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Kwa hiyo bado walikuwa wamesoma ila hawakumjua Kristo ni nani. Kwa hiyo nataka nikuambia kwamba neno la Mungu ni ufunuo. Kile tulichofunuliwa tunapaswa tusherekee na kukikubali, na kile ambacho hatukufunuliwa hatuna haja ya kukijua. Hatukufunuliwa, wewe utahangaika na kitu ambacho hukufunuliwa. Kile ulichofunuliwa ukakielewa, shika hicho, ni cha msingi sana. As long as kiwe katika kweli, shika, kwa sababu kuna maandiko ambayo watu wanatumia vibaya, wanasema shika sana ulicho nacho. Manake kama ni ujinga ushike, kwa sababu umeshika ujinga. Ushike, ukumbatie. Sisi hatushiki ujinga na hatukumbatii ujinga, tunakumbatia kweli, kwa kuwa haipo sehemu zingine tofauti na katika neno la Bwana, katika Kristo ndiyo kweli hiyo ipo tu. Sasa Yesu alikuwa anataka kumaanisha nini? Kwamba mwanadamu amwamini ili iweje? Mwanadamu amwamini ili nini kitokee? Yohana 14 mstari wa 6, hapa ndipo tutapata majibu. Yesu anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Kwa hiyo cha msingi katika yote, soma Yohana 3:16 kuendelea. Cha msingi katika yote ni kumwamini Yesu na kupata ubatizo wako kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Haya mengine yote ni ukengeufu. Haya mengine yote hayatokusaidia. Unaona, hayatokusaidia kwa sababu kabla Biblia haijaja ulikuwa unajua kuzini ni vibaya, sababu yatakayo kukuta huko sio rondo atahusika. Na tulikuwa unajua kwamba ukienda kwa mganga kutafuta pesa utaua ndugu yako, utaua wazazi wako, utaua watoto wako, utatoa kizazi chako. Hayo yote Biblia kabla haijaja watu walikuwa wanayafahamu. Watu walikuwa wanayafahamu. Kwa hiyo haya yote yanayoendelea kwa hawa watu majoka wawili, tuweni makini nao, kwa sababu hawatusaidii na hawatotusaidia, kwa kuwa wao wenyewe wanahitaji toba, wanahitaji wokovu. Walilishwa chakula ambacho ni kibovu, kimechacha. Ndio maana unawaona wao mafundisho yao ni ya hovyo, haina ushahidi ambao umejitosheleza. Biblia wanaigusa na wanasoma, lakini hawaelewi kilichoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwaona hawaiachi Biblia, wanakwambia imechakachuliwa. Kesho kesho kutwa wanakuwa Zaburi 78, Isaya ngapi sijui, Zaburi 150 ngapi. Sasa si iliguswa ikachakachuliwa hii, kwa nini unaisoma? Ni mtu ambaye anayekwambia kwamba mimi ugali ni sumu kwangu ni kila, afu kesho namkuta nakula ugali, unamwambia kwa nini unakula? Nakula kwa sababu ya njaa. Una akili wewe? Kwa hiyo ninachotaka kuambieni ni kwamba kuweni makini na hawa watu, tulishike neno kile tulichofunuliwa tukiamini. Yesu Kristo ndiye mwisho wa haya yote. Haya makaratasi yote yatachanika. Lakini neno tukiamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tukifa baharini, tukifa porini ambapo hakuna maandiko, hakuna wapi, tukifa jela, tunakwenda mbinguni, kwa sababu neno tulilipokea ni kweli na lina uzima wa milele. Katika jina la Yesu Kristo, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi naitwa Bernard Mwaipopo.